Inaitwa ya Makeke event, lakini sasa hivi ni launching. Alafu event yenyewe itakuwa tarehe 26 mwezi wa pili. Yeah.
Kwa nini umeamua kufanya tukio hili kabla ya hiyo siku maalum ambayo ndio siku kuu kabisa?
Sababu kubwa ni hivi, haya matamasha mengi watu fanyi Tanzania na hatujafanya tena show za nje kwa sababu ya mambo ya corona na mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa tumeandaa hii kwanza launching part ili kuwaaminisha wadhamini wetu, kwa sababu hapa alipokuwa kwenye show audience wengi ni kutoka makampuni kama nilivyosikia CRDB, bodi ya utalii na sehemu zingine, makampuni mbalimbali yalikuwa hapa. Lakini sasa mwisho wa siku ni kwamba kukuamini kwamba wanaweza kukupa pesa ukafanya tukio kubwa, hawezi kukuamini kirahisi kwamba kama you can do this, hebu tuonyeshe kwanza trainer kwenye kambi. Sasa naonyesha kwanza the launching part kwanza, muje muone. Mkishakubali sasa kinachofuata ndio show yenyewe. Yeah.
Nini unatarajia kukionyesha? Maana tumesikia pale kuna super heroes, sijui kitu kama hicho.
Ah, Lupailo ni collection iliyopita ya Lupailo. Ya mavazi ya ungo inaitwa Lupailo. Lakini kinachokuja mwezi wa pili ni mavazi mapya. Sisi mavazi yetu tunapofanya kila collection moja au album inadumu miaka 2. Kwa hiyo hizi album zote zimepita. Kwa hiyo mwezi wa pili tunaanza na album mpya, ni mavazi mapya ambayo hayajatokea popote. Ndio tunakuja nayo sisi mwezi wa pili. Yeah.
Haya yameleta impact gani toka ume
Haya mavazi, hizi nyungo unaziona zote hizi. Hizi nyungo zimepanda ndege nyingi sana. Turkish, KLM na yani kila kona hizi zimeenda. Kwa sababu ndo vazi ile kuja kutambulisha, kwa sababu ile vazi, lengo la kutengeneza ile vazi lilikuwa ni kutafuta vazi linaloweza kutuunganisha Watanzania wote kwa pamoja kutumia vazi moja kama ilivyo lugha ya Kiswahili ilivyo. Sasa nikasema nitengeneze pia na vazi ambalo tunaweza kuvaa wote, yani Watanzania wote, ndiko vazi la ungo, kwa sababu ungo kila jamii ya Tanzania, makabila zaidi ya 125, hakuna kabila lisilojua ungo, hakuna kabila lisilotumia ungo. Ndio sababu hiyo. Yeah. Kwa hiyo ni vazi ambalo limetufikisha na limetutoa. Tumefanya mavazi mengi, lakini ili ungo ni amazing, limefika mbali sana duniani. Yeah.
Hiyo tarehe ya tukio maalum, nini kutarajia Watanzania kwa ujumla?
Yeah. Ah, kiukweli naweza nikasema ni maajabu kwa sababu ile show huwa ina setting ya jukwaa aina yake. Runway itakuwa ina models zaidi ya 150. Sawa? Yaani tunaenda kuonyesha utamaduni mzima jukwaa, tunaenda kuonyesha maisha ya watu jukwaani. Kwa hiyo ina maana kwamba jukwaa litatengenezeka, sawa, litakuwa lina okay, nisonge sana, naweza nikatoa siri, unajua, ila kitu ambacho kinaonekana ni kitu kikubwa sana kutoka kwenye stage ilivyotengenezwa, watu ambao tukuwepo katika runway na kila kitu ni cha ajabu mno. Yes, tuko vizuri sasa hivi. Yeah.